Tumepata ugeni kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Urusi, na ugeni huu umekuja maalum katika mashirikiano upande wa katiba na sheria. Leo tuko hapa Law School of Tanzania, Dar es Salaam, na kutakuwa na lecture, mihadhara. Na lecture hii inafanyika uso kwa uso kwa washiriki ambao wako hapa, lakini pia inafuatiliwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Masuala ya sheria, masuala ya haki za binadamu hayana mipaka. Sote tunahitaji kulinda wananchi wetu, kuzuia uhalifu wa aina yoyote. Kwa hiyo suala la mashirikiano, kujua taratibu, sheria za nchi zingine zinafanyika namna gani ni jambo la msingi. Na kimsingi mashirikiano haya katika upande wa kisheria yatawezesha pia mashirikiano makubwa mazuri katika masuala ya biashara, katika masuala ya uwekezaji, katika masuala ya utalii, katika masuala mengine mengi. Mashirikiano tunayo katika kujifunza kutoka kwa nchi moja na nyingine, masuala ya ujenzi, masuala ya afya. Lakini tunapojua mashirikiano ya upande wa sheria, taratibu, kanuni, inakuwa inasaidia sana. Sisi wanasheria tunaposema kuzingatia haki za binadamu, kimsingi hilo ni jambo la maeneo yote, na ndio maana tuna kitu kinaitwa Universal Declaration of Human Rights. Ni kwamba sisi sote tumekubaliana haki za binadamu ziwe namna gani, kulinda watu anaposafiri, anapokazi, fanya kazi, haki za binadamu. Kwa hiyo kubadilishana uzoefu, nchi fulani wanafanyaje ikitokea uhalifu, na hawa wanatoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka wenzetu, ikitokea uhalifu wanafanyaje kuzuia uhalifu, lakini wale walioadhibiwa wanapotoka ni namna gani ya kuangalia ili anapoenda kwenye jamii asirudie tena kufanya uhalifu. Hayo ni mambo ya kujifunza kutoka kwa kila mmoja, na wao watakuja kujifunza na sisi mambo yetu. Nchi yetu ina umoja, ina mshikamano, ina amani, na wao pia watajifunza kwetu na sisi pia. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba mahusiano ya kidiplomasia ya nchi mbalimbali yanaimarika. Sisi tuna ubalozi wa Urusi kipindi cha kutosha kabisa, na mashirikiano haya yanazidi kuimarika katika sekta mbalimbali. Tumekuwa tukipeleka vijana watu wengi kusomea kule masuala ya udaktari, masuala ya uinjinia, masuala mengi. Kwa hiyo leo wamekuja na hapa Law School of Tanzania ni eneo ambalo tuna train, tunawapa mafunzo vijana wetu wasomi ambao tunataka kuandaa kuwa mawakili. Kwa hiyo ni chuo muhimu sana, na huwa tunakuwa na mafunzo, lecture, mihadhara ya aina mbalimbali. Kuna wakati tunaalika majaji wanakuja hapa kutoa lecture, mawakili, na leo tumeona delegation kutoka Urusi imekuja hapa. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana, na tunaendelea kumshukuru sana rais wetu kwa kuhakikisha kwamba tuna mashirikiano na nchi mbalimbali. Tunapoadhimisha miaka 60 ya Muungano, tumeona wageni wengi wamekuja Tanzania kujifunza masuala mbalimbali. Tunapokwenda kesho Mei Mosi, siku ya wafanyakazi, ni siku ambayo tunaadhimisha wafanyakazi, ni kada muhimu sana. Tunapoadhimisha siku ya wafanyakazi, lazima tulinde sheria za kazi.